Karibuni mpenzi mtazamaji unayeangalia TV katika kipindi hichi cha Big School, tupo Midway Secondary School. Mimi kama kiongozi mkuu naitwa Abduli Mwarami, nawakaribisha sana. Pia katika kipindi hichi mpenzi mtazamaji, utapata mengi ya kujifunza, utaelimika, utaburudika na pia utaona kama mwanafunzi wako anasoma hapa kipaji chake kilivyokuzika. Na sasa tunaingia kwenye kipindi au segment ya maswali. Tutamuuliza kila mwanafunzi swali moja na akijibu basi tutaona wanafunzi wetu wanakuja shule kucheza au wanakuja kweli kusoma. Dada, jina lako nani?
Joyce Tesha.
Joyce Tesha. Mimi nina swali moja hapa. Nataka unitajie wanyama watano ambao wanajulikana kama Big Five Animals. Watano tu.
Simba, swala, chui, tembo.
Tunaona mpenzi mtazamaji, mwanafunzi wetu katujibia swali la kwanza. Mwanafunzi wa pili, kaka hapo, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Maximilian Manswet Istanbul.
Maximilian, mwanafunzi wa Midway Secondary School. Nina swali moja kwako ambalo ni taja majina matatu ya rais wa kwanza Tanzania.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu mpenzi mtazamaji, bado tupo katika kipindi cha maswali. Tunahamia kwa dada yetu mkuu. Dada, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Rukia Mwalimu.
Rukia Mwalimu. Dada, nina swali moja kwako hapa. Nataka unitajie Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwaka gani?
Tanzania na Zanzibar ziliungana mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4.
Mpenzi mtazamaji, unaona, bado unaona wanafunzi wa Midway Secondary School jinsi wako vizuri, sio kiusafi wala kiakili. Tunaenda kwa nani hapo? Nani? Kaka yetu. Kaka, jina lako nani?
Naitwa Francis Joseph Agustino.
Francis
Joseph Agustino.
Francis Joseph Agustino. Kaka, mimi na swali moja. Na swali hilo ni taja kifupi cha chama cha mpira wa miguu Tanzania Bara.
TFA. TFA.
TFA. Sawa. Bado tunaendelea. Tunaendelea. Tunakuja moja kwa moja kwa dada yetu. Dada, jina lako nani?
Naitwa Mwamvua Shirika Subira.
Dada yetu Mwamvua. Nina swali moja tu la kukuuliza. Taja majina ya rais wa Kenya.
Jomo Kenyatta.
Safi, safi. Tunaenda tuseme ni kwa kumalizia kipindi hichi cha maswali, tunamaliza kwa kijana wetu hapa. Majina yako?
Ivan Mtei naye.
Ivan Mtei. Yaani hapa shuleni hakuna mwanafunzi anayetufurahisha kama huyu kijana. Sasa kijana, mimi na swali moja. Nataka niambie shule gani ya shule ya secondary Midway iko wilaya gani?
Ilala.
Ndugu mpenzi mtazamaji, unaona jinsi wanafunzi wa Midway Secondary School wanavyoperform, sio tu kwa usmart, hata kwa akili. Hichi ndio kipindi chetu muhimu cha maswali. Sasa naomba nirudishe mic kwa mhamasishaji wetu Patrick. Mimi naweza kumuita Sir Patrick, manake huyu anatupa mambo mengi sana.
Ndugu mtazamaji,
Tuko kwenye shule kubwa ya Midway na tuko kwenye segment moja inaitwa benchi la ufundi bwana. Yaani hapo unaona ufundi wa vijana wanavyoweza kuongea, wanavyoweza kuchangia. Ili ni benchi letu hapa Midway. Ndugu mtazamaji, jamaa mmoja anaitwa Henry Ford anasema elimu inatoka ndani ya mwanafunzi. Nataka hawa watoto wa vijana wangu na wasichana wangu hapa wanaweza kuniambia huyu mzee Henry Ford alikuwa na maana gani kwamba elimu inatoka ndani ya mwanafunzi mwenyewe, nayo inatokana na jitihada yake, mawazo yake na kujitoa kwake. Wewe dada, jitambulishe ni nani, alafu tuambie alikuwa na maana gani?
Ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Mwamvua Shirika. Naweza kuchangia kwa mawazo yangu jinsi ambavyo uelewa wangu na yani nilivyoelewa. Elimu inatokana ndani ya mwanafunzi mwenyewe, kwa sababu kama kweli mwanafunzi una malengo na nia ya kusoma, utaonyesha jitihada na confidence, yani ujasiri, na utakuwa makini na vitu ambavyo unavyovifanya wewe kama mwanafunzi.
Head boy, katika mambo haya ya elimu, nidhamu ni muhimu sana. Wewe unaelewa nini kuhusu nidhamu?
Cha kwanza, nidhamu ni muhimu, sio tu kwa mtu mzima wala mwanafunzi. Kuwa na nidhamu inaweza ikakufanikishia wewe mambo mengi sana. Ukiwa na nidhamu, ukiwa na nidhamu alafu hujapata kazi, kwa mtu inakuwa ni nadra sana. Ila ukapata kazi alafu una nidhamu, yani tuseme yule ambaye amekuweka pale, yani sasa kama ni ndugu yako, yani kaamua tu ndugu yangu ili tusitiane aibu huko mtaani, kuja tu nikuweke kwenye kampuni, una nidhamu, ila yeye hakukusudia tu. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuwa na nidhamu ni kitu kikubwa sana kwa wanafunzi hapa shuleni. Nidhamu kama nidhamu inamsaidia kwenye mambo mengi sana. Kwanza, ukiwa na nidhamu shuleni utapendwa na kila mmoja. Pia ukiwa na nidhamu utakuwa vizuri katika masomo yako. Chengine, ukiwa na nidhamu inaweza kukufanya wewe ukawa ni mtu ambaye unaiona future yako, kwa sababu unaweza ukawa ukapewa cheo shuleni, au tu unaona tu kwa sababu mwalimu anakuita anakupa maelekezo, kwa nini sio mwingine kakuona wewe. Pia nidhamu hapo inachangia. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri mwenyewe umesikia mchango wa wanafunzi. Tunazungumzia nidhamu. Nidhamu ni mama wa mafanikio. Nidhamu ndio daraja kutoka pale ulipo na kule unakotaka kwenda. Hebu nimuulize dada pale, wewe hebu elezea vizuri kwamba wewe unaonaje nidhamu maana yake nini? Nidhamu inakudai kitu gani wewe?
Nidhamu kwa ujumla ni mambo yote ambayo yanakufanya wewe uonekane kuwa ni mtu bora. Ni mambo ambayo yanakubalika kwa jamii. Kuna mambo ambayo ukiyafanya hayakubaliki kwa jamii. Kwa nidhamu naweza nikasema ni mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe ukaonyesha vitu vya muhimu. Kwa mfano, katika ili uweze kufanikiwa katika masomo ya shuleni unatakiwa na vitu vitatu. Mojawapo ni nidhamu, ushirikiano kama hivyo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa mtu unatakiwa na nidhamu. Kuna wale ambao watu wameshatoka katika nje ya dira. Kuna wale ambao wako shuleni hawana nidhamu. Kuna wanaovuta bangi, wapo kwenye makundi mabaya. Hawa hawana nidhamu mpaka wanapelekea kuwa katika makundi hayo, mwishoni wanakuja kutofanikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nidhamu ni kitu kimoja bora sana katika kufanikiwa.
Fikiria kwa mfano mwanafunzi ana akili sana au wewe una akili sana kwenye kampuni. Je, unaweza ukadumu kwenye kampuni hiyo? Au je, kwenye shule unaweza ukadumu kama una akili lakini hauna nidhamu? Karibu sana.
Kwangu mimi naweza nikasema hapana, kwa sababu katika kampuni, katika kila kitu kina sheria na miongozo. Kwa mfano hata hapa shule kuna sheria ambazo zinawekwa zinamuongoza mwanafunzi afanye kitu fulani na kitu fulani asifanye. Kwa hiyo katika hata walimu nao au hata katika makampuni lazima kuna sheria ambazo zimewekwa. Mfano huwezi kuwa mwajiriwa ambaye labda unanyoa tofauti na ambavyo sheria ambazo zimekuwekea. Naam.
Jamaa moja ni mtu mashuhuri sana nchini Marekani anaitwa Warren Buffett, ni mwekezaji, wenzetu wanasema ni investor. Anasema hivi, tunapoajiri mtu tunaangalia mambo matatu. Yeye anasema kwamba tunapoajiri mtu, ndugu mtazamaji, yeye anasema tunaangalia mambo matatu. Inawezekana na wewe ni mkurugenzi huko kwenye shughuli zako, angalia hayo mambo matatu. Inawezekana na nyinyi wanafunzi siku zijazo mtakuwa wakurugenzi, mnafahamu eh? Lazima muangalie mambo hayo matatu. Anasema haya yafuatayo. Moja, anasema tunaangalia intelligence, yani akili ya mtu, kwamba anayo akili, anao uwezo, anao ujuzi. Lakini la pili anasema tunaangalia energy, tunaangalia ni kijana au ni mzee au anaumwa au yukoje. Ndio maana anasema energy. Lakini anasema la mwisho, anasema tunaangalia integrity. Alafu akasema kama mtu huyo unayemchukua atakuwa na mambo yale ya kwanza mawili, hana la tatu, huyo ni bomu. Je, wewe unaelewaje?
Kwangu mimi naona kwamba sio sawa, kwa sababu kwanza mtu ukiwa na akili unaweza kufanya kazi kwa bidii na pia unaweza kufanya kitu, kwa mfano kampuni iweze kuendelea zaidi, na pia ukiwa na nguvu unaweza pia kufanya kampuni iweze kuimarika na iweze kufanya kazi kwa usahihi, na yale yote yanayohitajika katika kampuni yaweze kutimia kwa wakati na pia kwa jinsi ambavyo labda mwenyewe kampuni anavyohitaji. Asante.
Ndugu mtazamaji, nifafanue tena kidogo. Anasema tunaangalia akili kwamba ana akili. Tunaangalia nguvu, ni kijana tunamwangalia ana uwezo. Alafu integrity maana yake ni hekima. Maana yake unaweza kwa mwajiri mwenye akili akawa mwizi, si ana hekima. Unaweza kwa mwajiri mtu akawa na kiburi, unaweza kwa mwajiri mtu akawa anaiba kwa kalamu, akawa ana matusi, ndio maana yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hana integrity, huyo ni bomu. Ukweli au uongo? Yaani dada, kama umemwajiri mtu mwenye akili lakini anakutukana, lakini anakuibia, lakini anachelewa, maana yake hana hekima, huyo ni bomu. Kwa hiyo hebu niambie, naona mheshimiwa pale bado hajachangia kidogo. Wewe unaonaje? Eti bwana wewe una akili sana alafu na kashfa nyingi ovyo ovyo. Hivi kampuni itakukubali kweli?
Mtu mwenye hekima ni mtu mwenye kila kitu katika vitu vyote, kwa sababu huwezi kuwa na akili na nguvu alafu ukakosa hekima. Unapokuwa na akili tayari tunakuwa tunaamini moja kwa moja wewe ni mtu mwenye nguvu, na unapokuwa na hekima moja kwa moja tunaamini ni wewe ni mtu mwenye akili. Kwamba mtu unapofanya kazi zako, hata utumie muda kiasi gani, hata utumie uwezo wako kiasi gani, hata ukiingia in deep unaweza ukafanya kazi kubwa, lakini kama una hekima ni sawasawa na bure. Wakati mwingine unaweza ukajiona kwamba ni bora na ukaona unaenda ni sawa na dunia, lakini ni tofauti kwa sababu inakuwa ni kinyume pamoja na wanadamu wenzio wanavyokutazama. Hekima kama hekima ni moja hapo ya nidhamu ambao kila mtu anapewa. Kwa hiyo unapokosa hekima ni sawasawa umekosa nguvu pamoja na akili.
Tuko hapa kwa sababu hawa ni vijana, ni viongozi wa kesho hawa. Kesho utakuta mawaziri hapa, utakuta madaktari hapa Muhimbili na mahospitali mengine. Hawa ndio watu wenyewe tunawategemea hawa. Kwa hiyo lazima tuwajenge waanze kujua hekima, kwamba kuwa na hekima tu, kuwa na akili tu, unafanya operation vizuri sana, lakini una kashfa nyingi, huna nidhamu, utafukuzwa kazi. Ngoja nikwambie, na mimi nikiwa boss kwenye kampuni yangu sitaki mtu anisumbue, nitakufukuza.
Na wengine watakufukuza vile vile. Ndio maana tunawaambia mapema, msiwe tu na kufaulu kuzuri lakini hamna adabu, hamna bidii, mnachelewa kazini, mnaongea hovyo, mnalinga, mnajiona nyinyi ndio wenyewe. Ha, mimi bila mimi bwana hii shule hapana. Ukifanya hivyo wanakufukuza. Tuendelee basi ndugu mtazamaji. Tumeona umuhimu wa kuwa na tabia nzuri lakini pia kuwa na akili. Je, wewe umewahi kupata story yoyote ya mtu ambaye ana akili sana lakini pia ni muhimu sana?
Kwangu mimi naweza nikasema ndio, kwa sababu wapo wanafunzi ambao wapo form 6 na kitabia wapo vizuri, lakini pia wapo wanafunzi ambao wapo form 1, form 2, mtu yupo la sita lakini ana tabia nzuri na anatamani kufika kama yule ambaye yuko form 6, lakini huyo ambaye yuko chini anatamani kufika juu kwa sababu ya labda familia yao. Wapo watoto ambao wana maisha magumu, na yule ambaye yupo form 6 ambaye ana tabia mbaya ni mtu ambaye yani hajali kuhusu maisha yake. Ndio maana wapo wengi ambao wanakuwa na tabia mbaya.
Kama mwanafunzi au tuseme mtu yote hana tabia nzuri, anaweza kuwa na tabia zisizoweza kumsaidia. Kwa mfano, wanasema lazima ujisukume, you have to push yourself, okay? Kwamba ili uweze kufanikiwa lazima ujisukume. Ili uweze kufanikiwa lazima ujipick up, kwamba ulikuwa umeanguka, umeshindwa, kwa sababu ya nidhamu unaamka. Kwa hiyo wewe unasemaje?
Nilivyokuwa kipindi niko form 1 au la saba, mimi nilikuwa sisomi, nilikuwa namtegemea mwalimu. Yaani kama mwalimu asipoingia mimi sisomi. Ila nilivyoingia huku sekondari kuanzia form 2 mpaka sasa form 3 ndio nikaja kujua. Unajua mafanikio yangu mimi mwenyewe yananitegemea mimi mwenyewe. Mimi ninavyolipa hapa ada, mwalimu mwisho wa mwezi anachukua anaenda zake. Mimi nikisema nimtegemea aingie kufundisha, afu asipoingia, cha kwanza kabisa nitakuwa naumiza wazazi wangu. Mimi nimekuja shule kusoma, wanalipa ada ili mimi nisome. Unaona? Mafanikio yangu mimi yameanzia form 2. Yaani kuja kujitambua vizuri. Kuna siku nimekaa darasani nikaa nawaza ni vitu tu vya kijingajinga sana. Nikawaza kwa nini muda huu unaofikiria hivi vitu, kwa nini sishike daftari? Unajua kitu unakifanya hivi kwa mazoea kinazidi kukua. Nilipolishika ile daftari na kuanza kusoma, kuna kitu kama nilikiona. Nilishika, nikasoma kama nusu saa, nikatamani kuendelea kusoma. Unaona? Ndugu mpenzi mtazamaji unayekaa unaangalia, kama una mwanao, mwambie asitegemee vya urithi. Yeye mwenyewe anatakiwa ajitune, ajue mama baba anapeleka shule kufanya nini? Ni kusoma. Mafanikio yake yapo shuleni na sio vya urithi. Mimi kuna kauli babangu aliongea, sitakuja kuisahau. Aliniambia, mwanangu, katika mali zangu mimi zote wewe hauna hata moja. Hiyo kauli nilikaa nikaifikiria amemaanisha nini. Yeye kikubwa alichoniachia cha urithi ni elimu. Ndipo nikagundua kumbe mafanikio yangu yapo ndani kwangu mimi mwenyewe. Nikaanza kuwasumbua walimu, nataka unifundishe kitu fulani, na mimi nina ndoto, na hiyo ndoto yangu ni kubwa sana.
Bana, unajua kwa mfano ukishakuwa na nidhamu, unaweza ukajiamini na ukalinga, ukawa proud of yourself. Yaani ukawa ni mtu ambaye unajivunia.
Jinsi wewe ulivyo kwa nidhamu ile. Haujivuni mbele ya watu kwa kuongea ongea, lakini unajisikia. Unajua kama nilivyokuwa nimezungumza kwenye story yangu ya kitai hapa na kuku, yani yule tai hakujijua yeye ni nani. Unaona, sikiliza alivyozungumza kijana wetu hapa, mwanafunzi kwenye kipindi chetu hapa cha tunapo discuss hapa saizi, anakwambia amegundua kwamba yeye ni nani na mafanikio yanamtegemea yeye. Na aliambiwa ili akaze kamba, kwa sababu ukishaambiwa kuna cha kupata bure unaweza ukatega. Kwa hiyo nataka kusema hivi kwamba wewe unapokuwa mwanafunzi lazima ujivunie wanafunzi wako. Je, wewe dada unajivunia wanafunzi?
Mimi kama mimi najivunia wanafunzi wangu kwa sababu nina mambo ambayo yapo future kwangu na nina matarajio kwa sababu nimeweza kujitambua mimi ni nani na ninakuja shule kufanya nini na ninategemea kitu gani, nisitegemee mali za wazazi. Kwa hiyo nidhamu yangu, uelewa wangu, najivunia kuwa mwanafunzi na kusoma kwa bidii sana, licha ya kuwa kuna matatizo mbalimbali ya shule. Hivyo basi inanisaidia kujivunia kuwa mwanafunzi bora na kuwa na nidhamu.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea kidogo alipomaliza kipindi chetu hiki, kipindi kizuri sana cha benchi la ufundi. Tunataka kuona jinsi ambavyo wanafunzi wetu wanaweza kujadili mada muhimu. Sisi hatutaki kuzungumza mada ambazo wenzetu wanasema ni irrelevant, yani hazina msaada kwa wanafunzi. Hawa wanafunzi hawa kama nilivyosema, hawa ndio viongozi wa kesho, hawa ndio waheshimiwa wa kesho, hawa ndio watakaokuwa kwenye usukani wa meli ya Tanzania, wakiipeleka Tanzania katika bahari kuu. So kwa hiyo kwa namna hiyo sasa nidhamu ni tumekubaliana kwa maongezi hapa kwamba nidhamu ni daraja, nidhamu ni muhimu, lakini pia tumesikia mawazo anasema ukiwa na akili, yani unaweza kufanya vitu kwa kutumia akili, lakini kama huna nidhamu wamekubali vijana wangu pia kwamba hata wewe nafikiri ndugu mtazamaji unakubaliana kwamba utakuwa ni bomu. Sasa wewe mwanafunzi unaahidi nini katika kipindi chetu hiki cha Big School?
Kwa mimi kama mwanafunzi, cha kwanza nataka kuahidi kuwa kwamba nitasoma kwa bidii. Kitu kingine nitakuwa na nidhamu ambayo nitajaribu kuionyesha kwa kila mtu na hata kwa moyo wangu mwenyewe na hata kwa maisha yangu mwenyewe. Kule napoenda na kule napotakiwa kufika inahitajika niwe na nidhamu. Na ili niweze kufika kule napohitaji kufika, nitajitahidi kuwa na nidhamu, nitamheshimu kila mmoja na bado nitaendelea kusonga mbele. Asante sana.
Na watu wengi wanakisikia nidhamu anafikiri labda ni adhabu, labda ni kupigwa viboko, labda ni nini. Hebu tumalizie basi, nimsikize dada hapa umalizie. Dada wewe unafikiri, hebu malizia. Wazungu wenzetu wanasema summarize. Neno nidhamu wewe unaliwekaje kwa kuliweka sawa dakika mwisho?
Neno nidhamu ni kitu ambacho au ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo na inamwezesha kufanya jambo kwa hekima na adabu na kufanya jambo kwa usahihi. Kwa sababu kama huna nidhamu hauwezi kufanya jambo kwa usahihi, lazima utakosea, kwa sababu nidhamu ndio kila kitu katika maisha yetu. Asante.
Headboard, hebu malizia hapa. Hebu tilia msumari kwamba kuwa na akili tu bila nidhamu wewe ni bomu, utafukuzwa shule, utafukuzwa kazi. Au lugha yote unaweza kusema. Wewe unasemaje kuhusu haya maneno mawili?
Nidhamu ndo daraja la mafanikio yako. Unaweza ukawa una akili usiwe na nidhamu. Kwa nini? Mimi napenda kuongea vitu kwa kuwa nimeshakishuhudia. Mimi napenda sana kumchukulia yani anapofanya mzazi wangu kazi, kwa sababu huwa inaniuma sana. Kuna kipindi nilikuwa naenda na babangu mimi kazini, nilikuwa nikiona wafanyakazi wenzake wengi sana wako pale wanafanya kazi, wanalipwa vizuri. Ile kitu kwa najiuliza sana, wanafanya kazi Wanalipwa vizuri, ila bosi wao akipita pale hata ile salamu ya saizi bosi hivi, nikajiuliza yule bosi naye yuko vizuri kweli? Actually unaona kabisa yani bosi huyu kuna kitu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ukiwa mama, baba, mwanafunzi mwenzangu, jaribu kuwa na nidhamu. Nidhamu ndo daraja la mafanikio yako.
Ndugu mtazamaji, tunamaliza hii segment yetu, tunasema elimu inatoka ndani ya mwanafunzi mwenyewe, lakini maana yake pia mafanikio yako yako ndani yako mwenyewe. Mafanikio yote unayoyatafuta mafanikio yote unayoyatafuta yako ndani yako mwenyewe. Kwa hiyo kama tunavyowaambia wanafunzi, lakini hata wewe ndugu mtazamaji, naomba kwa namna pekee sana tuweze kupiga 3 2 1 kwa sababu ya Big School Show ambayo iko leo Midway, lakini tunamshukuru Mungu kwa makofi na kushukuru uongozi wa Big School TV Tumaini. 1 2 3. Asante sana ndugu mtazamaji, leo nimekwambia tuko Midway na tumemaliza segment yetu hii ambayo iko kwenye benchi la ufundi. Sasa tunaenda segment zingine ili tuweze kumalizia kipindi chetu cha Big School. Lakini nimekwambia hivi, kama una mawazo leta kwa njia message 0742 77 34 na 44. Lakini pia namba yangu ni 0682 33 85 56. Lakini kipindi rafiki yangu kinarushwa kwa mara ya kwanza siku ya Jumamosi saa 10 na marudio yako Jumanne saa 12, lakini marudio mengine yako Jumatano saa 8. Usikose kipindi hiki cha Big School Show, kina mambo mazuri, nafikiri hata wewe mwenyewe umeyasikia. Nasema tunamaliza segment hii, nasema asante sana.